Mtawala wa Dubai ameamriwa kumpa mkewe pamoja na watoto wao pound milioni 554 ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 1.692 baada ya kupeana talaka. Haijawahi kutokea katika mahakama za kifamilia nchini Uingereza kiasi kama hicho kuamriwa kutolewa baada ya talaka. Fedha hizo zimeamriwa kutolewa kwa Princess Haya bint al-Hussein ambaye ni ndugu yake mfalme wa Jordan Abdullah, na kwa watoto wao wawili kuhakikisha ulinzi wao. Jaji wa huko London alidai kuwa Haya alihitaji kulipwa fedha hizo sio kwa ajili yake pekee, bali ni kwa ajili ya ulinzi na kufidia mali alizopoteza baada ya ndoa yao kuvunjika. Jaji huyo amemtaka Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum kumlipa mkewe pound milioni 251.5 ndani ya miezi mitatu. Sheikh huyo ambaye pia ni makamu wa rais na waziri mkuu wa Jumuiya ya Falme za Kiarabu aliambiwa pia kutoa pound milioni 3 kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao Jalila mwenye miaka 14 na Zayed mwenye miaka 9, pamoja na pound milioni 9.6 za malipo ambayo hayakuwa yamelipwa. Kama hiyo haitoshi, aliambiwa alipe pound milioni 11.2 kila mwaka kwa ajili ya matumizi ya watoto wao na ulinzi wakiwa wakubwa. Pamoja na fedha hizo kuwa kubwa zaidi kuwahi kuamriwa kutolewa kwenye kesi za aina hiyo, ni kidogo ukilinganisha na pound bilioni 1.4 ambazo Haya alitaka alipwe. Baada ya kutengana mwaka 2019, Haya alikimbilia nchini Uingereza kwa madai kuwa alihofia usalama wake baada ya kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na mmoja wa walinzi wake, na ikiwa ni mwezi mmoja tu baada ya kuomba talaka yake kwa mtawala huyo. Mwaka jana mahakama ya London ilidai kuwa Mohammed aliendesha kampeni za vitisho ambavyo vilimfanya Haya ahofie maisha yake na kwamba amewahi kuwateka mabinti zake wawili aliyowapata kwenye ndoa yake nyingine.